Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, oh, lover boy, oh, lover boy.
Muda wote niko na wewe hapa, kumbe nalala na shemeji yangu
Aha.
au na mtoto tofauti na huyu.
Ni huyu huyu tu unayemuona.
Yaani huyo dada yupo na amerudi majuzi tu, na mimi ndo alinipigia simu nimtafutie mwanaye. Kumbe wewe ndo baba wa yule mtoto.
Mimi ndio baba yake yule mtoto mimi. Huyu uliomuona babake ndio mimi.
Maana dada tayari kasharudi na ameniambia nikutafute, na mimi nilikuwa namtafuta baba wa huyo mtoto wetu tumpate na mwanetu, kumbe mtoto nashinda naye hapa ndani, baba mwenyewe ndo wewe.
Basi sasa mimi nasema hivi, unisikie vizuri sana. Waswahili wanasemaje? Kilichomwagika kimemwagika, hakina uzoaji. So inabidi wewe sasa tuvumiliane. Hayo sasa uyaelewe kama yako hivyo na mimi nielewe yako hivyo, lakini yetu yaende sambamba.
Sina jinsi, mimi nimekuelewa, itabaki tu kwa siri.
Sawa.
Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka. Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka.
Umefika saa ngapi hapa?
Nimeingia somo dada.
Vipi? Kwema?
Kwema, naona unapanga panga vitu.
Nimetoka kuosha vyombo hapo mbona kama uko sawa?
Mbona niko sawa dadangu,
Kweli?
ila kuna taarifa nzuri nahitaji nikwambie.
Taarifa gani?
Ni kuhusu baba mtoto wako.
Huyu mzee Mzezele.
Nimefanikiwa kumjua.
Ameshajua anapatikana wapi? Vipi kuhusu mwanao?
Kama nilivyokuambia dada yangu, ushamjua huyo mtu, so kumpata mwanao itakuwa ni rahisi sana. Na kwa muda ule pale sikupata kuongea naye kuhusu mtoto, ila nzuri zaidi ni kwamba tumeshampata.
Usitaki kuniambia umejua wapi walipo. Asante mdogo wangu. Yaani hiyo siku niko na mwanangu itakuwaje? Nina furaha. Ila sasa sitaki kuonana naye. Nataka nikutane naye siku ya harusi au baada ya harusi yangu. Maana sio mjua yule mzee asije akaniletea fujo kwenye harusi yangu. Na itakuwa vizuri siku ya harusi yangu mwanangu aje kushuhudia mama yake anavyolewa. Asante Mungu.
Basi sawa dada, mimi binafsi nakutakia kila la heri katika ndoa yako.
Asante mdogo wangu. Maana nataka hii harusi ni mambo yaende Faster faster.
Baby. Baby. Vipi tena?
Umeona huyu? Yaani udogo anazingua kishenzi. Bi mkubwa anatupa hela kishenzi kumsomesha udogo. Alafu udogo anaacha kusoma, anaita umalaya. Mara kwanza nimemfuma kwenye mjumba. Umeona? Lakini akaona haitoshi, akanichukulia mimi mpanganga. Karudia tena. Sasa ya leo nimemfuma, nampeleka huko huko kwa mshamba mwenzio.
Ustaarabu ya Musa utaona Firauni. Yaani wewe ni mdogo wako kabisa?
Huyu damu yangu kabisa, mdogo wangu, tumbo moja, kila kitu, baba mmoja.
Ah. Ama kweli umalaya unaanzia utoto mpaka utu uzima. Yaani wewe na umri wako uliokuwa nao unashindwa kwenda shule unaenda wewe. Yaani mimi huwa nauzikaga nakelekwa, yaani sipendai kabisa, yaani msichana kama huyu anashindwa kwenda kusoma aenda kukaa kwenye vijumba vibovu, si ndio hivyo?
Mshenzi tu huyu.
Yaani mimi nachukia, yaani nachukia kabisa usaliti. Yaani usaliti siupendai kabisa. Yaani ndio maana uko peke yako. Hapa mtaani niko na wewe tu peke yako. Yaani sikiliza nikwambie. Yaani sipendi hicho kitu kinachoendelea. Sawa?
Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka. Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka.
Mzee, mimi nadhani sura yangu sio ngeni machoni mwako. Na leo nimekuja kistaarabu sana. Sijaja kishari wala nini. Mzee, nadhani mara ya kwanza nilikufuata nilikuelekeza kwamba mtoto wako anatembea na sisteri wangu, lakini ukanipinga. Alafu sisteri wangu mimi ni mwanafunzi anasoma. Bi mkubwa wangu anapata tabu kishenzi, yani kumhudumia. Anatupa hela vibaya mno kumhudumia huyo sisteri. Alafu kijana wako tu from nowhere anakuja anaharibu masomo ya sisteri wangu. Nilikuja mara ya kwanza ukanipinga, ukaniona kama ile crazy. Asa leo nimekuja kwa mara ya pili. Tena ya kwanza nimemuona, alafu na leo mara ya pili tena nimemshuhudia kwa macho yangu. Mzee, nakwambia tena nimekuja kistaarabu. Sisteri wangu mwanafunzi. Alafu mwenyewe unajua kusomesha, uchungu wa kusomesha. Bi mkubwa wetu anapata tabu kishenzi. Anauza michicha, anafanya kazi kibao ili madi sisteri asome. Alafu mwanao
Ah, sasa sikia. Unaongea sana. Unaongea sana. Leo ni nyumbani, sina haja ya kuongea. Baba waambie.
Wewe leo mara nyingi sana unakuja hapa kwangu. Leo hivi nimekupa ruksa niingie ndani, lakini mpaka muda huu nachowaombeni muondoke.
Sioni yanachotenda, wanasema vya kuliko vimezidi.
mzee, mimi sio chizi ujue mzee. Alafu ndio nakwambia mzee, nimekuja kistaarabu.
I never can you life.
Sema mzee unashindwa kunielewa ujue.
Kwenye penzi mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu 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 juu.
Nakujua vizuri sana.
Juu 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 juu.
Wewe Naja. Na siku zote nimekuwa nakukataa kujipachika majina mara Lackson, mara Tyson, mara Johnson, lakini mimi sio wa majina hayo.
Mapenzi matamu mashamsham kwa sana,
Mimi naitwa Baisa. Na nimefanya hizo triki zote kwa ajili ya kuwapata wanawake wazembe na wajinga kama wewe. Ila kama unanipenda labda tutadiscuss lingine mbeleni. Lakini mmesubutu kuingia kwenye himaya ya baba yangu, mnataka kudistract peace ya baba yangu, msababishe ugonjwa wa moyo afe nao baba yangu? Hapana. Ondokeni wewe.
Mzee, umemsikia mwanao? Yaani analeta ushujaa. Alafu leo mimi nilikuwa nakupanga, umeelewa sasa kodi za mwanao kwamba ambaye mazingira yalikuwa anayafanya leo amethibitisha. Umeona? Umeamini sasa.
Wewe vipi? Wewe kama mwanafunzi ungefocus na mambo yako ya shule, eh? Imagine katoto ka form 2 tunaruka naye kwenye maboma nini, unajichukulia hii ndo love nini true love. No, focus kwenye masomo yako ufanikiwe. Tumbafu wewe. Na bla zako timu hapa ndani. Usio ufalme wako ondoka, nitakuwashia moto vile vile kuliko baba.
Ondokeni, ondokeni. Kinyume chake tatoa bastora yangu nitakupigani moto wote nyinyi wawili. Nyinyi hamjaondoka bado? Tokeni, tokeni kabisa hapa, muondoke, sina haja na nyinyi. Na mkifanya ubishi mnatoka Na bastora, nitakuumizeni vibaya mno.
Yaani mzee, nimekuja tena kistaarabu. Tuongee tu, lakini bado naleta nishai. Sasa sikia. Hii haishi mpaka iishi. Tuoneshana kaka mimi.
Hmm? Lazima niwaweze. Sio mkwala. Wangebisha mimi ningewakata kweli viuno vao wale.
Yaani mdogo wangu wewe uelewi. Ondoke nyumbani sasa.
Sitaki kaka, ushanisema sana, nishachoka basi kaka, naona hata huruma.
Hivi mdogo wangu, mbona una kichwa kigumu wewe? Eh? Kwani mapenzi asili unataka mwenyewe? Mimi kaka yako nishakushauri mara ngapi? Eh? Nimekushauri mara ngapi kwamba achana na mapenzi mdogo wangu, saizi soma. Wewe umri wako bado. Mdogo wangu Najma, nisikilize mimi kaka yako. Mimi nimeanza kuliona jua kabla ya kwako wewe. Kwa ninapokuelekeza inabidi unisikilize kwa makini. Mdogo wangu, wewe bado mwanafunzi unasoma. Tena kidato cha pili. Hata form 4 bado hujafika. Mapenzi yapo, utayakuta. Haya mapenzi yameumbwa kwa ajili ya kwetu sisi. Utakapofikia muda wako mdogo wangu, na wewe utayakuta. Saizi focus na masomo yako. Ukishasoma umeshakuwa vizuri, ushafaulu, haya unayakuta tu. Unakuja kumpenda mtu afu mtu wenyewe akupendi, yani una force, unadhalimisha mapenzi, mtu akupenda. Angalia sasa, anakuja na kukataa mbele ya baba yake. Sasa imagine kwamba haya ndo tuko na wazazi, basi ushantia aibu mdogo wangu. Hayo achana nayo mdogo wangu, wewe umri wako bado mdogo mdogo wangu, soma wewe ndo kwanza form 2. Acha hizo mdogo wangu, mbona unashindwa kunielewa? Soma mdogo wangu, hayo mapenzi utayakuta tu. Ondoke nyumbani. Wewe Najma. Wewe na. Wewe sio unaniachia basi. Najma. Na. Na.
Aisee. Hivi dadangu akija kujua kama mimi sponsor wangu ndiye mume wake itakuwaje? Na hapa yeye ndo amenipa kazi ya kumtafuta, na mtu ninayemtafuta ni bwanangu mimi. Si. Hivi nikamwambieje dada kwanza? Na vipi akija kujua? Na huyu mzee ni kweli ataweza kutunza siri au kaongea ili mradi kuniridhisha? Da. Sawa, ngoja nione itakavyokuwa, lakini moyo unadunda sana, nachanganyikiwa.
Tena.
Bi mkubwa, kalete maji kwanza, sio muda wa kujaje. Najma.
Kuna nini Mjusi? Najma. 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 Kuna nini? Najma, kuna nini? Kuna nini Najma?
Mama, yule mwanaume ndo Jackson mama, ndo Lackson yule. Ni Baisa. Yule ni mwanaume mpumbavu mama.
Wewe Najma, unachoongea unamaanisha au?
Mama, namaanisha kwa masikio yangu, kwa macho yangu, yaani shahidi huyo hapa kaka mama. Kasema kila kitu. Mama, namaanisha mimi na wewe.
Kwamba nini?
Bi mkubwa, kwa hiyo unataka kuniambia mpenzi wako wewe bi mkubwa ndo mpenzi wake huyu Najma? Ah, kubwa baba.
Umbea mbona ndo kazi yangu.
Yaani hapa leo sitaki kuchekesha, sitaki nini. Hivi unajua nimekasirika.
Nakasirika nini mchumba wangu?
Hebu niache. Hivi jina lako halisi ni nani? Kati ya Jackson na Baisa. Maana sikuelewi, wala wananiambia vingine na wewe unaniambia vingine.
Hasa Baisa sina majina ya kizungu kabisa hayo kwenye movie, sijui kwenye nyimbo nini watu wanajipachika sijui Baisa nini. Mimi ni Tyson mpenzi wako.
Baby, baby, baby. No, baby. Bye. Mpenzi wangu, no, no, usifanye hivyo. Fanya hivyo baby. Bye.
Ulikosa nini kwangu?
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi. I never care, you check my life up. Kwenye penzi mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu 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 juu. Ah, juu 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 juu. Mapenzi matamu mashamsham kwa sana, kama niko uchi bustan Eden, videm vibich vya true triple zero, vinanipenda wacha vije kwangu. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita